Naomba niseme mawili machache kwamba leo tunaposherekea mwaka huu, ninaomba nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa mapenzi yake makubwa kwa wilaya yetu ya Bukombe, lakini kwa hotuba yake aliyoitoa jana usiku wakati akiukaribisha na akitoa salamu za mwaka mpya wa 2024. Mheshimiwa Rais ametuonyesha dira ya mwaka unaokuja, mwaka 2024, yani mwaka huu, kwamba utakuwa mwaka usiokuwa wa maneno bali wa matokeo. Amezungumza kwenye nyanja mbalimbali za kiuchumi, za kijamii, na ameelekeza sisi watendaji serikalini kwenda kuzifanyia kazi, na kwamba hataki maneno mengi, anataka vitendo. Mimi kama waziri kwenye serikali yake na naibu waziri mkuu, nataka nichukue nafasi hii kumshukuru sana kwa maelekezo yake, na nataka niwahakikishie sisi wasaidizi wake wote tunayachukua maelekezo yake na tutayafanyia kazi kwa nguvu zetu zote, kwa ubunifu wote, lakini muhimu zaidi Watanzania waweze kupata huduma. Ndugu zangu, niwashukuru sana wananchi wa Bukombe. Ninyi kwa wema wenu, ukarimu wenu, utu wenu, kujali kwenu na mapenzi yenu kwa wageni. Ninyi mngekuwa si watu wa kukarimu wageni na kuwakaribisha, hata wote wanaokuja hapa kila mwaka pengine wangetoka na kasoro nyingi kwetu. Lakini mmeendelea kuwa na ushirikiano. Tumevumiliana hata wakati kunapotokea dosari, hamjawa watu wa kunung'unika, mmekuwa watu wa kutaka kuboresha. Nimesimama hapa kama wakili mwaminifu kwenu kwamba ninaona fahari kubwa kuwa mbunge wenu na mwakilishi wenu. Moja ya jambo nalolitamani ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awabariki sana, mfanikiwe zaidi ninyi pamoja na nyumba zenu, na kila mtakalolihitaji katika mwaka 2024 basi Mungu awapeni kwa jina lake. Ndugu zangu wananchi wa Bukombe, leo tunaupokea mwaka 2024. Mwaka huu kila mtu ana malengo yake na ana matamanio yake. Mwaka huu kila mtu anatamani kitu fulani kizuri kitokee maishani mwake. Tusisahau kuwa Mungu ndo mpaji wa kila kitu. Tumwamini na tumtegemee yeye wakati wote. Wananchi wa Bukombe, narudia wito wangu ambao huwa nawaambia kila wakati. Mwaka 2024, pendaneni. Pendaneni. Watu wa Bukombe, tupendane, tuthaminiane, tushirikiane. Tunazo tofauti nyingi zinazotutofautisha. Tuna makabila yetu, tuna dini zetu, tuna vyama vyetu vya siasa. Kamwe hivi visitugawanye na kutufanya kuwa katika makundi. Tuungane wote na tushikamane kama wana Bukombe, na tunie moja kuijenga Bukombe na kuifanya Bukombe kuwa nzuri zaidi kama ambavyo tutaiacha kwa watoto wetu.